Tusije tukafikiria na kudhania ya kwamba eti hizi khamsu salawati unaposwali Allahu akbar, basi ndio ibada ya kwanza utakwenda ulizwa kule, ya kwamba ikiwa imefaulu na we umefaulu, na ikiwa imefeli we umefeli, ukaona kwamba hii ndiyo ibada pekee ambayo itakwenda kukutetea. Kule unagombana na wazazi wako wawili, alafu huku wewe eti unamridhisha Allah kwa kuswali. Wallahi hauna swala. Kwa sababu gani? Kuna mambo ukilifanya moja ukaliacha moja halikubaliki, ni lazima uyafanye yote ndio yakubalike. Hayo mambo ni matatu, lakini mimi nitataja moja. Anishkuru li wali walidaika, unishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili. Nini maana ya maneno haya? Yule ambaye atamshukuru Mwenyezi Mungu na asiwashukuru wazazi wake wawili, huyo bado hajamshukuru Allah. Ili shukurani yako ipatikane kwa Allah, lazima uwashukuru wazazi wako wawili. Hapo ndio Allah itakuwa umemshukuru. Lakini wewe wamshukuru Allah, wazazi wako wawili wanahangaika, wanateseka, wanapita vijumba, wanaombaomba, wanaomba chakula, michuzi, wakati wewe watembea na magari, unaishi kwenye sehemu nzuri. Wallahi wewe na moto ni umauti ukukute.